Mungu hafanyi mambo kwa sababu tumerudia rudia sana kwenye maombi. Anafanya kwa sababu naye mwenyewe ndivyo alivyokuwa anataka. Sio kwamba unamlazimisha atake. Kutaka kwetu na kutenda kwako ni kwa kutimiza mapenzi yake. Maana yeye ndiye alikuwa anataka mwanzoni, ndio maana ukataka wewe. Kutaka kwetu na kutenda kwetu ni kwa kutimiza mapenzi yake mema. Kwa ukianza Baba badilisha, badilisha, yeye ndiye alikuwa anataka libadilike. Ndio akaweka hiyo hali ya wewe kutaka lifanyaje? Kwa hiyo usijifanye unataka kuliko yeye. Yeye ndo aliyeweka kutaka ndani yako. Kuna Wakristo wanafikirigi hivi, ukiwa unataka kuwa na dimension fulani kubwa, ja Mungu nipandishe, Mungu niweke hapo katika jina Yesu. Ni kama unaambia hivi, Mungu si uniweke tu. Kwani wewe uko pendi watu wakae juu? Yaani maombi yetu mengi waka ni kama napiga Mungu Kiswahili. Wewe upendage watu wakae juu eti. Alafu unajua unaanza kufika mpaka kwenye level fulani hivi ya kibinadamu pia. Unajua nikiwa juu nitakulipia redio. Unajua nikiwa juu nitakununulia vitu. Yaani ni kama tunamtengenezea Mungu mazingira ya kumwambia hivi, uwe basi na unajiongeza, uwe unakubali basi. Lakini moja kitu ambacho ukijua ni kwamba kutaka kwetu na kutenda kwetu ni yeye, kwa kuwa ndio Mungu atendaye kazi wapi? Kwa hiyo usifikiri ya kwamba unamlazimisha Mungu afanye jambo fulani. Ndio maana hapo mstari unasema hivi, kwa mapenzi yake na kwa huruma zake. Yaani kwa rehema zake anakupa hilo jambo, kwa rehema zake anakupa haya matokeo.